Habari, karibu tena katika chaneli yangu. Na leo nitakwenda kuzungumzia tatizo la watoto kuzaliwa na mgongo wazi pamoja na vichwa wazi. Lakini kabla tujaendelea na mada hii, tafadhali nikuombe uweze kusubscribe wewe ambao hujasubscribe, na pia usisahau ku like, kushare pamoja na kucomment kama utakuwa na issue yoyote ya kucomment ama swali lolote kuhusiana na mada hii pamoja na mada nyingine zinazohusu afya. Na kama nilivyokwisha kusema awali, tuangalie vitu gani vinasababisha watoto kuzaliwa na mgongo wazi. Ni tatizo ambalo limekuwa likitokea, watoto wanazaliwa na sehemu za uti wa mgongo zinakuwa zimetokeza kwa nje, na hii ni kwa sababu mifupa ile ya uti wa mgongo inakuwa haijatengenezwa vizuri, na hii inatokana sana sana na kupungukiwa kwa vitamini B9 ama kwa jina lingine tunaliita folate ama folic acid. Hii inapokuwa imepungua, watoto wengi wanazaliwa na tatizo hilo la mgongo wazi. Kwa hiyo ndo maana wamama wengi huwa wanapewa dawa hii ya folic acid kwa ajili ya kuwasaidia kwenye tatizo la damu, kwamba inaweza ikamsaidia pia kwenye issue ya damu, inamwezesha asipungukiwe na damu, lakini pia inasaidia kwenye kupunguza uwezekano wa kupata tatizo hili la kuzaa mtoto ambaye ana mgongo wazi. Kwa hiyo matumizi ya folic acid kwa kiwango kikubwa ndio ambayo yamekuwa yakitegemewa kwa ajili ya kupunguza tatizo hili la mgongo wazi. Lakini pia kuna wale mama ambao wanakuwa na matatizo ambayo yanawafanya waweze kutumia dawa ambazo zinapunguza kiwango cha folic acid kwenye mwili. Kwa mfano, wamama ambao wanakuwa na tatizo la kifafa. Kifafa, matumizi ya dawa ambazo tunaziita anti-epileptic drugs ama anticonvulsants ni dawa ambazo zinatumika kwa wale wamama ambao wana kifafa kwa ajili ya kuweza kuondoa tatizo lao la kifafa. Kwa hiyo dawa hizi huwa zinapunguza ile folic acid kwenye mwili wa huyu mama, na inapelekea kwamba awe na upungufu wa hiyo folic acid na kupelekea kuzaa watoto ambao wana mgongo wazi. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ni mjamzito ama anatarajiwa kuwa mjamzito, mwanamke anapaswa kuweza kufika hospitali na kushauriwa na daktari kitu gani kifanyike kama anakuwa na tatizo hili la kifafa, na anataka kuwa mjamzito, anashauriwa vizuri ili aweze kupewa kubadilishiwa dawa ama kutumia dawa ambazo zitakuwa zina hatari ndogo ya kuweza kusababisha upungufu wa folic acid. Lakini pia mtu huyo atapewa hivi vidonge vya folic acid kwa ajili ya kumsaidia kabla, wakati na baada ya kuweza ya kujifungua. Kwa hiyo anapewa kabla kwa sababu anatarajiwa kwamba zile dawa anazotumia zitapunguza folic acid. Kwa hiyo anaanza kupewa hata kabla hajabeba ujauzito, na wakati akiwa ni mjamzito kwenye ile miezi ya mwanzoni mpaka mwisho atakuwa anatumia hizi folic acid kwa ajili ya kumwezesha. Lakini pia zipo dawa nyingine ambazo huwa zinatumika kwa ajili ya kutibu matatizo ya saratani. Dawa kama methotrexate zimekuwa pia zikihusishwa na kupunguza kwa kiwango kikubwa hii folic acid na kupelekea watoto kuzaliwa wakiwa na mgongo wazi. Kwa hiyo dawa hizi za saratani ambazo tumesema zinaitwa methotrexate huwa pia zinatumika kwenye, zinahusika kwenye kupunguza hiyo folic acid na kupelekea mtoto azaliwe na mgongo wazi ama kichwa wazi. Kwa hiyo kupitia mada hii nadhani mmeweza kupata picha kidogo ya vitu vinavyosababisha mgongo wazi kuweza kutokea. Kama utakuwa na swali lolote, tafadhali naomba uweze kuuliza kupitia sehemu ya comment hapo chini, na mimi nitaweza kulijibu swali lako. Asanteni kwa kunisikiliza.